Hiyo. Tukizidi kusonga mbele, Naibu Rais Rigathi Gachagua ameonyesha ari yake ya kupigana na vita dhidi ya pombe haramu kwenye mkao na washikadau wa sekta hiyo. Aidha, Rigathi amewaomba wote kushirikiana huku akidokeza kuwa kubadilishwa kwa serikali kukabiliana na wanaokiuka sheria. Cecilia Lubanga na maelezo zaidi.
Kwenye mkao na washikadau kwenye sekta hiyo wakijaribu kuponya donda sugu la vileo na unywaji uliopita mipaka, Naibu Rais Rigathi Gachagua alieleza namna kadhaa za kukabiliana na swala hili. Kwanza, sharti uwepo wa vituo vya kurekebisha tabia kwa waathiriwa na waraibu wa vileo hasa maeneo yaliyoathirika.
Once we map all the addicted persons using the community health volunteers, which is an exercise that has begun, the county governments will consider to give them NHIF cover that can take them to rehabilitation centers that are quite expensive. An ordinary rehabilitation center is between 50 to 120,000 per month, and you require a minimum of 3 months. It's a very expensive affair.
Pili, kwenye vita hivi vya kukabiliana na uraibu na uuzaji wa pombe haramu, vitengo mbalimbali vya serikali vitatumika ili kupigana na vita hivyo.
I want us to look for a solution. A multi-agency approach on how to eradicate this problem and cooperation between the investigators, the ones who arrest people, the ones who do prosecution.
Tatu, lazima kaunti kupitia bunge kubadili sheria ya vileo na uuzaji wake ili kukabiliana na swala hilo kikamilifu.
The excuse that some counties do not have laws to regulate the fight against illicit brews is not acceptable. It's not acceptable. If any prosecutor is using that as an excuse, that is wrong as far as I'm concerned, unless I'm guided differently. That law has never been repealed. It is in place. As a prosecutor, we request you to discuss with the people in your county and advise them. Since the county have no regulations, this is a law, can you use it?
Aidha, naibu rais anasisitiza kuwa sharti serikali ikabiliane na swala hili hadi mwisho na ni vita ambavyo anasema wazazi na washikadau wote wahusishwe. Ni baadhi ya mikutano ambayo inaendelezwa humu nchini na naibu rais Rigathi Gachagua, mikutano hiyo ikilenga kuwafikia mikakati ambayo italenga kukomesha unywaji wa pombe haramu humu nchini. Cecilia Lubanga,